Dulla ni AJ
Kama kawa mwanangu, niambie.
kutoka Mwingi.
Ile ile boss.
Mimi najua mwanangu sio mtu wa kupoa kabisa kwenye kuongea na nini, lakini umeniona hapa sauti kama imepoa fulani hivi.
Tumechoka tu mwanangu. Unajua tumekuja tumetembea usiku kwa usiku, alafu nimeunganisha unganisha sana mashow. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa show yangu ya mwisho namalizia. Nimechoka kiukweli, nimechoka. Sijalala siku mbili ndugu yangu. Mimi najijua mwanangu, mimi sijawahi kupuuza kwenye maisha yangu. Yeah.
Tunajua tunasikia tu sifa za Tanga. Nataka niambie sifa za Tanga ambazo wewe unazifahamu na kama umesha kuzi experience na nini.
Tanga kwa mimi ninavyojua nikijaga juu juu unavyoona. Tanga nakutana na piskali. Tanga nakutana na waganga wazuri. Nikija Tanga bwana nakutana na vibe kama nikija kufanya show na nini. Kwa hiyo Tanga mimi kwa upande wangu naweza kusema imejitosheleza. Ni mkoa ambao nauzimia sana sana. Kabla hata sijakuwa msanii nilikuwa natamani sana siku moja nifike Tanga. Kwa hiyo nimefika na nimepapenda, ndio maana nipo huku siku ya tatu leo, sina habari, sina kweli, nimetulia tu ya.
Tanga kuna pisikali, Tanga kuna waganga wazuri. Waganga wazuri tumeshawatumia, sio?
Au sasa huwezi kusema mganga mzuri kama hujamtumia. Waganga tunatumia, mimi natumia mganga kila mkoa. Kila mkoa naenda kufanya show natumia mganga. Kwa hiyo kwa Tanga uko vizuri. Yeah.
Yaani kila mkoa ambao unaenda unatumia mganga. Kwa nini unatumia mganga? Ina maana haujiamini au ni vipi?
Amna, unajua vita ni kubwa ya muziki, sawa? Sometimes unaweza ukajikuta vitu haviendi alafu unaona kabisa kwamba hii sio kibinadamu unajua. Yeah, kwa hiyo inakuwa inabidi tuangalie plan B ndugu yangu. Sijui hata mic inawashwaje. Sasa utaniambia nini mpaka sasa hivi? Na chale za kila rangi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwangu na wala sijiandai sana eti nikae niseme na show sijui nichimbe. Mimi najua kabisa.
Mimi naamini ni msanii wa kwanza ambaye uko jasiri sana kusema unatumia waganga, sijui kwenda kabla kupanda kwenye stage na vitu kama hivyo. Ni kipi kinakupa ujasiri kukubali kuwa natumia waganga na nini?
Kwa sababu situmii kwa kuzuru watu. Mimi natumia kwa mambo yangu. Najikinga mimi, umeelewa? Mimi nawindwa sana na nawindwa sana kwa nguvu za kichawi. Mimi wanashindana na alichokiumba Mungu. Kuona mimi pia siwezi leo eti mimi eti ukaniendea kwa mganga ukaenda kunipiga jiwe mambo yangu yayumbe, mimi niseme niende hospitali eti nichome sindano uchawi wako usinifikie, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo dawa ya moto moto ndivyo tunavyoishi yani siku zote. Ila tofauti tu kwamba mimi naongea, wasanii wengine waongei, lakini tunakutana.
Unakutana kabisa huko kwenye vilinge wenyewe unasema.
Tuache hizo mada.
Okay, Dulla unasema una window sana. Hao ambao wanakwenda ni marafiki au ni wasanii wenzako wa Singeli?
Jinsi binadamu walivyo, sawa. Maadui wamejitenga, wana nafasi tofauti tofauti, sawa. Kuna mwingine unaweza kuwa anapendwa labda na bosi wake, yeye akageuka kuwa adui yako. Umeelewa? Kuna mwingine msanii mwenzako anaweza akawa hakupendi pia, akawa pia adui yako. Kuna time unamuhisi msanii mwenzio, unamuhisi labda mtu yoyote wa nje, kumbe labda ni dada yako tumbo moja au baba yako au mama yako. Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo cha msingi tu ni muda wote mzee kuwa upo sawa. Umeona? Yeah. Mimi hizi vita za kichawi hizi mimi naziweza sana ndugu yangu. Sana sana. Alafu mimi na enjoy sasa. Yaani na pap umenitingisha, okay. Natoka naenda nafanya mambo yangu. Kwa hiyo ni hivyo mzee. Yeah.
Nazi kama kawaida unapasua kwenye zile njia panda tunasepa.
Siku hizo nazi. Kuna muda mpaka glass tunapasua. Yaani ya mwanangu, yani ni vitu ambavyo yani unaweza kuona kama natania au unaongea kwa vile nimeona kamera, lakini ipo hivyo.
Naambiwa Dulla bwana anajitenga sana na wasanii wenzake wa Singeli. Ni kweli na kwa nini?
Sijitengi ila sifanani nao tabia. Yaani mimi na wao lifestyle zetu ni tofauti. Umeona? Sababu mimi mwanangu unavyoniona naimba singeli, lakini kuna vitu mimi nafanya ambavyo wao hawafanyi. Na kuna vitu wanafanya ambavyo mimi sifanyi. Mimi na vurugu zangu zote unazoniona hizi mtandaoni, mimi napenda utulivu masaa 24. Kuna time naweza nikawa nataka kukaa peke yangu masaa hata matatu. Umeelewa? Natafuta kitu cha kufanya. Na hata idea zangu ukiziona za nyimbo nazotoa zinakuwa ziko tofauti kabisa. Ni idea unaona kabisa huyu mtu akili yake imesafiri hadi kupata hii idea. Kwa hiyo ni mtu ambaye siendekezi sana kampani. Bata zile sio mtu wa hivyo mimi. Lakini wao nashindana nao sababu wao wana vitu ambavyo wanatumia vinawafanya hata mindset zao zina sense pamoja, wanakuwa yani pamoja, unaelewa? Yeah. Unakuta labda wanatumia bangi na wanatumia bangi, wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, si unajua? Mimi sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi mzee.
Mimi ni game na mziki.
Sio kwamba Dulla siku hizi anajitenga na wasanii wa Singeli kwa sababu labda amepata nafasi ya kutulia na Diamond, yuko muda wote kuna WCB, ndio maana anaona awatenge wanaye wa Uswahilini.
Amna, mbona WCB watengi watu? Mbona Diamond atengi watu? Diamond anaongea na kila mtu. Kwa nini yeye atenge watu afu mimi mwanae nitenge watu? Yaani ni namna tu ambavyo mtu unajiwekea lifestyle yako kwamba bana mimi nataka niishi hivi. Nataka niishi hivi. Sababu unajua mazoea ndo yanajenga dharau miaka yote jinsi ilivyo. Sawa. Wewe ndio kutengeneza thamani yako na wewe ndio kufanya nini? Wa kuishusha, umeona? Yeah. Kwa mimi hapa nimetengeneza mazingira hayo kwamba tukutane tu kwenye kazi. Umeelewa? Kuna kipindi nilishajitahidi sana kuweka karibu wenzangu. Nikagundua kwamba hawanizimii. Umeelewa? Yaani wasanii wa Singeli nilishajaribu sana kuweka karibu. Nilikuwa naweza kumpigia simu huyu huyu na kukutanisha sehemu moja. Nakumbuka tulikuwa tuna show Mwanza. Tulitana wote sehemu moja, naambiwa tukekana mpaka na kikao nini, wanangu hebu tushirikiane basi tulisongeshe ile game la Singeli, kuna moja mbili tatu. Naonekana udogo vipi atuletea shobo. Hapo mwanangu nina nyimbo zangu mbili tu. Nikasema ah, kumbe ndio hivyo wanangu, basi poa. Tunyoshane. Kwa mimi napeleka misumari ya moto tu. Kwa ndo simu zao zinaanza kuita sana, ndo kana mimi ndo nawatenga. Kumbe alianza onekani.
Simu anakupigia sana afu unawakataa sasa hivi, unataka kudili nao tena.
Yaani kwamba sioni faida. Sioni faida. Kama ingelikuwa ina umuhimu ingetengenezeka ile mwanzo. Sawa, mwanzo ile kitu haikutengenezeka, ilikuwa ngumu. Alafu sisi wasanii wa Singeli na Bongo Flava tumezidiwa kitu kidogo sana sana wa Singeli. Wenzetu hawapendani kama sisi, ila wao wana pretend. Sawa. Yaani wanachekeana kinafiki yani. Msanii wa Bongo Flava anaweza kumpiga mwenzie chai mchana, akampiga zake msosi wa nguvu, akaenda dukani akamnunulia hadi nguo juu hadi chini, akampostia hadi cover, kumbe ampendi hata kidogo. Hicho kitu sasa hatukiwezi mwanangu. Yaani Singeli kwamba sikupendi sikupendi. Umeelewa sijui? Kuna msanii wa Singeli nilienda kwenye show siku hiyo, laptop nilikuwa nimeacha. Nikamuomba. Sawa, bwana, naomba DJ wangu, DJ wako anipigie. Ilishindikana. Haiwezekani bwana, mimi naondoka. Yani sababu zikawa nyingi, nikaja nikapewa laptop na mtu baki kabisa. Nikapiga show. Na show yangu mpaka inaisha inamkuta pale, na maana hakuwa na safari, ila ni kwamba aliona tu aninyime. Kwa hiyo ni hivyo, yani Singeli sisi hatupendani, ila hatuwezi kuficha. Ni watu ambao tuko wazi kwamba bwana sisi hatupendani kiukweli. Yaani mjomba, usije ukajidanganya kama unaweza kusiku ukapoteza muda wako ukatukutanisha sana Singeli tukawa na upendo, kwa kitu ni kigumu sana mwanangu.
Okay. Sikupendi sikupendi kweli.
Yaani kwa kitu kimetengenezeka miaka hiyo, sisi toka tuko mashabiki, mimi sijui hata kuimba. Sijaanza chochote. Kwa hiyo hiyo zamani ipo, yani sisi kwenye Singeli kuna chuki ile kabisa ya ukweli kabisa kutoka moyoni. Kwamba mimi simpendi fulani, na mimi kuonesha kwamba tupendane hata kuwataja majina siwezi. Ndio uone kama tupendani kweli yani. Yeah.
Anyways, kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Dulla Makabila ni kuona ngoma ya Dulla featuring Diamond Platnumz, na imekuwa kimya sana. Tunaona picha, tunaona Diamond anatoa na wasanii wengine kina Baba Levo, Lava Lava. Dulla Makabila imekuwa pending sana. Kuna vitu havijakaa sawa au ni nini ambacho kinachelewesha mkwaju kutoka?
Mimi nafikiri kila kitu kina wakati. Sababu mimi hata nilivyokuwa naanza kufanya muziki, nilishatoa magoma mengi sana, lakini watu walikuwa hawanijui. Na nimetoa nyimbo ya Yanga, watu walikuwa wanajua nyimbo ya Yanga sio yangu. Umeelewa? Lakini Mungu alipoamua bwana, huu ni wakati wa Dulla, Tanzania ikanijua na nikapata hela na nikabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba mimi collab yangu kama ipo ipo na itafanyika, na Tanzania itajua kwamba bwana, siku zote bwana kilikuwa kinaandaliwa kitu hiki. Sawa. Kwa sababu mimi naamini kwamba kadri muziki unavyozidi kuchelewa, yani hata wasanii ambao hawajatoka labda niwape tu moyo kwamba kadri ambavyo wao wanakuwa wanachelewa kutoka ndio muziki unazidi kupanda bei. Unafikiri wasanii wa zamani walikuwa wanahiti kipindi kile wanalipwa 20,000 show, sasa hivi wanajisikiaje mtu anachukua milioni 10, 5, milioni 100, anajisikiaje? Ya, kwa mimi naamini kabisa muda hujafika, muda ukifika ngoma itafanyika na ngoma itatoka. Mimi sina haraka katika hilo, kwanza nikwambie. Kwa sababu najiamini yani. Sina haraka hata kidogo, naamini nina uwezo mkubwa. Na bro ananikubali kwamba nina uwezo mkubwa na kazi itafanyika.
Play Master imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.